Nimeamua bwana.
Ai. Kwani hii kazi imefanya mpaka umeamua tu hata utoke uende kabisa?
Bwana maisha ni mimi nimeamua tu niishi tu kwa Jamaika bwana huko bwana.
Ai bana, ngo bana, acha hiyo mambo yako bana.
Jamaika sasa kama juzi, eh? Juzi nilikuwa na mrenda wangu nimepiga imelala. Si unajua mrenda mzuri lazima ilale ndio ukulie kesho yake.
Yeah.
Mimi nimerudi kutoka kujisaidia kwa choo nimeweka maji ya ugali.
Eh? Ai.
Ama polisi wenye ulisikia wameiba maka ya mama huko.
Kweli?
Wamekunywa mrenda mpaka wameenda na sufuria.
Ai.
Hmm? Mimi na na sufuria mbili.
Eh?
Sasa unaona wameniachia sufuria moja ndio hii. Wameniachia sufuria moja.
Wewe ulikuwa na bahati, si kwetu walibeba na gastofu wewe.
Eh?
Hata kwetu walibeba na gastofu, ulikuwa na bahati bana.
Ndio sababu mimi nimeamua ili nihame Kenya mapema.
Mapema.
Niishi hata huko Jamaica. Jamaica ni kuzuri. Jamaica hakuna kitu.
Na wewe umetoka hata na poti na wewe hauna mtoto.
Ah, hii nimetembea nayo ni case of emergency nipate huko Jamaica. Nipate huko Jamaica kama kazi yao ni noma, za zingine unajua zinakuwa noma, wanazuia hata kwenda kwa choo.
Mm.
At least nilikuwa nikijisaidia nayo kwa nyumba, naamka asubuhi naenda mwaga kwa mtoto.
Unaenda kumwaga mtoto.
Eh bwana, lakini bwana maisha ya Kenya imekuwa ngumu bwana. Ama polisi wanatutesa.
Hey, bana wangu.
Wewe huoni?
Mimi nakwambia mamangu jana alilia. Unajua alikuwa anauza vitu. Akatembea tu kidogo kutoka hapo kufika hapo, akaona watu wawili wanatoka huko na tochi.
Mm.
Unajua tochi yao hata inaweza mulika mpaka huko juu. Tochi yao ni ile kubwa.
Alafu sasa unajua hata saa hii ukienda kwa choo unapimua masaa kwa.
Mm. Aje.
Ukichelewa kidogo utapata kama ulikuwa umeacha chakula kwa meza imeenda. Mimi unajua sufuria moja. Sasa inabidi mimi nikitaka kupika ugali, napika ugali, napika mboga na mwaga kwa sahani, tena hiyo sufuria tena naosha ndio tena naweka panji ya ugali.
Ai wewe bana. Wewe acha huyu ujinga. Unajua mimi hata utafanya sitatoka nje. Sababu mimi nataka nikae kwa nyumba kidogo natoka nje. Nakae kidogo natoka nje. Sasa venye unasema hivi inabidi mimi sitoki nje tena.
Sasa unataka mimi nifanyaje? Wewe niamulie kwa inasema. Sababu nilikuwa nimeamua kuhama Kenya.
Ai. Ndio Kenya ni nchi yenu na huu venye unahama hivi utafanya aje? Ambia tu Uhuru atatusaidia bana. Hata si watoto inafaa turudi shule.
Sasa mimi nitafanyaje bwana?
Ai.
Mimi nilikuwa nimeamua tu nibebe tu vitu zangu niende jizune tuko Jamaica, niende kutana hata na wakina Popcaan, wakina Tommy Lee, hata kama hata sivuti kishada, nijifunze kuvuta kishada sababu hii kitu unasikia ukitumia kishada, hiyo kitu haikushiki.
Hakuna korona inakushika kama unatumia.
Hakuna. Si Jamaica umesikia kitangaza ati oh mara sijui one cases ama half cases.
Ai.
Umesikia?
Wewe usifanye nianze kutumia bana waingo.
Sasa nitakana utumie original, si yetu ya Kenya hii.
Eh?
Si yetu ya Kenya hii fake. Ya Jamaica unajua ni original. Ndio sababu nimeamua tu niende nikutane kwa hata na wakina Tommy Lee, wakina Vybz Kartel.
Sasa hata naweza kufuata.
Eh? Wewe jipange ama turudi nyuma uende ujipange tuende na wewe.
Bas, wewe rudi bana, hata unaona. Ai.
Yaani ubebe hata kasufuria kako kama uko na sufuria kwa nyumba.
Sasa mimi nibeba hata nijipange.
Kifagio, hata kifagio pia. Mimi yangu kifagio nimesahau.
Haya. Sasa nijipange.
Jipange pange tufanye tuende.
Sawa.
Haya.
Haraka.
Haya.